Ningeomba kutambua uwepo wa mkuu wa ukaimu wa Mtakatifu Gemma Galgani, kanda ndogo ya Mtakatifu Gemma Galgani, Padre Josephat Kiori, ningeomba asimame na tupungie. Ningeomba kutambua uwepo wa mkuu wa kanda ndogo ya Mtakatifu Charles Lwanga huko Kenya, Padre Rafael Maniti, ningeomba asimame na tupungie. Ningeomba kutambua mwakilishi wa provincial wa Getsemani Macres huko Italia, Padre sawa na jina baba, karibu sana. Asante sana. Ningeomba kutambua uwepo wa vika wa askofu wa Bagamoyo, ningeomba asimame na tupungie. Ningeomba kutambua uwepo wa mashirika mbalimbali ya kitawa hapa. Hapa tuna dada wawili, tuna Misericordia ni dada zetu sisi Wapasionisti na Ivrea Sisters. Ningeomba kutambua uwepo wa masista wa Misericordia pamoja na walele wao wasimame watupungie. Ningeomba kutambua uwepo wa masista wa Ivrea pamoja na walele wao, ningeomba wasimame na watupungie. Tuna watoto pia, masista wa Mtakatifu Gemma Galgani na masista wa shirika la Bikira Maria Mama wa Yatima. Ningeomba masista wa Gemma Galgani wasimame na watupungie. Ningeomba kutambua pia uwepo wa masista wa shirika la Bikira Maria Mama wa Yatima wasimame na watupungie. Hao ni watoto wamekuja kumpongeza baba. Sasa ningeomba pia kutambua uwepo wa majirani zetu masista wa Hubiri wa Habari Njema wasimame na watupungie. Ningeomba pia kutambua shirika la Bibi Yetu wa Mlima Usambara wasimame na watupungie. Ningeomba pia kutambua uwepo wa masista wa Teresiana, ningeomba wasimame na watupungie. Kama kuna shirika nimelisahau. Asanteni sana. Basi ningeomba pia kutambua uwepo wa baba paroko wetu. Ningeomba baba usimame na utupungie pia. Ningeomba kutambua uwepo wa mapadi wetu. Mapadi wa jimbo la Kondoa, ningeomba wasimame watupungie wakiongozwa na baba dekano. Karibu sana, tupungie. Uwepo wa mapadri wa jimbo kuu la Dodoma, ningeomba wasimame watupungie. Uwepo wa padri aliyekuja na kwaya hii kutoka parokia tarajiwa daraja mbili, ningeomba baba usimame utupungie. Na Padri Vincent pia kutoka Kenya, ningeomba baba usimame na utupungie pia. Kwa makundi, ningeomba mapadi wa Pasionisti, watawa, tuseme watawa Pasionisti wasimame na watupungie. Mababa karibuni. Ningeomba mafrateli wetu pia wasimame na watupungie pamoja na walelewa wa Pasionisti wasimame na watupungie. Shemasi wetu natambua uwepo wake, naomba usimame baba utupungie pia. Natambua pia uwepo wa mafrateli wa jimbo la Kondoa pamoja na Dodoma, ningeomba msimame pia mtupungie. Uwepo wa makatekista na utambua, naomba msimame pia mtupungie makatekista. Asanteni sana. Viongozi wa kiroho wa makanisa mengine yaliyoko hapa Isololo, ningeomba wasimame watupungie wachungaji waliofika. Asanteni sana. Ningeomba pia viongozi wa serikali wakiongozwa na diwani wetu, ningeomba asimame na atupungie. Viongozi wa serikali. Aha, asante. Wengine watakuwepo.
Kwenye sehemu nyingine. Ningeomba kamati tendaji ya parokia wasimame na watupungie. Wakiongozwa na mwenyekiti. Wageni kutoka parokia ya Tegeta Kibaoni, Dar es Salaam, ningeomba wasimame watupungie. Wageni kutoka St. John's University pamoja na parokia ya St. John's University wakiwa wanaongozwa na paroko wao, ningeomba wasimame na watupungie. Wageni kutoka parokia ya Beulu wakiwa wanaongozwa na paroko wao pamoja na msalati, ningeomba pia wasimame na maparoko wao watupungie. Wanakwaya wetu wa hapa Itololo, ningeomba msimame mtupungie. Wanakwaya waliokuja leo kutoka parokia tarajiwa daraja mbili Arusha, ningeomba wasimame pamoja na padri mlezi wao wasimame watupungie. Ningeomba wazazi na ndugu marafiki waliokuja kwa ajili ya wanovisi wasimame na watupungie. Aha, ningeomba pia watawa wapya. Hawa jamaa walikuwa novisi asubuhi, sasa wamekuwa watawa wapya. Ningeomba wasimame pia watupungie wale jamaa. Naomba pia waliokuwa wapostulanti asubuhi sasa wamekuwa novisi wasimame watupungie. Mtashangaa kuna familia moja ambayo nimeguswa pia kuitaja. Ningeomba familia ya Mr. and Mrs. Ngalewa wasimame watupungie. Huyu mtu ni rafiki yetu, lakini alikuwa pia ni mwalimu wa vice provincial wetu Father Josephat Kiwone. Asante sana, amefika kuona kijana wake anafanyaje. Asante sana. Ningeomba pia familia ya Mwalimu Jacobo. Mwalimu Jacobo isimame na itupungie. Nitawaambia kwa nini. Asante. Niwaambie wafadhili si lazima watoke Ulaya. Hawa jamaa kila mwaka wamekuwa, familia imekuwa inatufadhili kwa kupamba kanisa na hata mziki wakati mwingine. Ningeomba tuwapongeze kwa kupigia makofi. Lakini pia pengine baba mkubwa hatafanya hivyo, nimeona nimehisi hivyo, lakini ningependa kuna mapadi wawili ambao walitoa mafungo kwa wanovisi wetu na wakonsulanti. Wanovisi alikuwa Padre Simon Katembo, ningeomba usimame. Nashukuru sana Padre. Na Padre Kabiemela Beatus, ningeomba pia usimame. Nashukuru sana kwa familia hii. Hawa jamaa niliwalea wakati nikiwa kijana, ndio maana najua kwa nawaita kwa ajili ya mambo hayo, mambo fulani. Lakini pia natambua uwepo wa vyombo vya habari. Ningeomba kutambua uwepo wa Radio Maria Tanzania. Ningeomba tupungie. Lakini Yohani Media pia ningeomba kutambua uwepo wao, ningeomba tupungie. Ningeomba pia kutambua uwepo wa Erasmi TV, ningeomba atupungie pia. Hao jamaa wananiangalia kwa jicho kali sana. Vipapa sijawasahau, ningeomba mtupungie pia. Jamani, kuna niliyemsahau? Waumini wote ningeomba mlioshiriki katika hili tukio, wenye mapenzi mema tu watupungie. Asante, nimemaliza kazi yangu. Mtumishi amekuja kulalamika, ningeomba watumishi. Watumishi ningeomba wasimame watupungie. Jamani, kutoka moyoni natambua uwepo wa kila mmoja wenu. Kimsingi siwezi kutaja kila mmoja, sio? Lakini natambua uwepo wa kila mmoja wenu ni wa msingi sana na tunaupokea kwa moyo wote. Asanteni na Mungu awabarikini sana.